Habari.
Shwari mzima.
Namshukuru Mungu.
Wewe ni shabiki wa Simba na leo hii ni mechi ya Yanga ambayo ni watani wenu pamoja na TP Mazembe. Upo hapa na umevaa jezi eh? Wewe umekuja kuona kitu gani leo, na ukifikiria kwamba Yanga wanakuambia wenyewe gusa achia, twende kwao na nyie pia itawafikia?
Nikijaribu kulijibu swali lako, mpira si uadui. Kama mpira si uadui, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa kama mashabiki naweza nikaja nikajifundisha. Kwa hii ni mechi ya kimataifa na sio mechi ya kimataifa tu, mechi yoyote Dar es Salaam Young Africans iwe Simba Sports timu ya taifa, nikipata wasaa huwa najongea kuja ndio burudani yangu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni kwa nini nipo kwenye uzi wa ubaya ubwela na nimekuja kwa wazee wa gusa achia twende kwao. Hii scenario ni nzuri kwa vilabu vyote kuanzisha haya maudhui ya maneno, na mimi huwa napenda na mpira, mimi ndio burudani yangu. Nimekuja kuangalia watani wangu jinsi ambavyo wanaenda kuwataki Mazembe, mechi muhimu, najua mechi itakuwa ni ngumu sana. Yote kwa yote, kila la heri nawatakia Yanga ushindi kwenye mechi ya leo kitaifa zaidi na uzalendo pia, kwa sababu kuna nafasi za vilabu vyetu vinne kwenye tournament za CAF ambao tumepata upendeleo. Kwa hiyo lazima tujaribu kuzimaintain na kuzimaintain zile nafasi ni kuhakikisha Yanga na Simba wanakwenda kufuzu robo finali. Hapo ndio itakuwa angalau tunaenda kuzilinda nafasi. Endapo mmoja ata drop katika ili group stage asiende katika robo finali, na maana tutakwenda kuzipoteza zile nafasi nne ambazo tunazikimbilia pamoja na wapinzani ambao kama Libya of course na nchi kadhaa ambazo tunakwenda kuzinyemelea zile nafasi nne. Kwa hiyo sisi tuna nafasi nzuri sana kwenda kufanya vizuri, na ndio maana huwa mimi kwenye mechi zote iwe Yanga Simba timu yangu huwa nakuja katika stadium Benjamin Mkapa.
Dube alikuwa hana mchezo mzuri katika mechi za nyuma hapo, na hivi karibuni akaenda akaombewa na ameonyesha kitu cha tofauti kwenye mechi kama tatu nne zilizopita. Je, leo wewe unamuona wapi katika mechi hii ya TP Mazembe na Yanga?
Of course yule ni striker, majukumu yake yanajulikana ni kuweka mpira kambani, lakini pia kuna uwezekano yeye pia akasaidia timu yake kutoka na ushindi. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji wa timu ya Yanga inatakiwa acheze kwa kutoka jasho kwa asilimia kubwa kwenda kuipambania timu yake, sio akae kwamba mimi lazima nifunge. Ina maana sio mchezo wa timu yake. Timu yake ni kila mchezaji achukue majukumu yake na aweze kupambana katika timu ili iweze kupata mafanikio. Hilo ndio jambo la msingi, lakini yeye ikipatikana nafasi kwa sababu sasa hivi Prince Dube amekuwa na confidence nzuri ya kuweza kuwa na consistency ya kufunga mechi hadi mechi. Kwa hiyo yote kwa yote, ninaamini kile kitu ambacho amekionyesha kwenye mechi tatu mfululizo, anaweza pia akipata nafasi leo, kama kocha ataweza kumwamini katika lineup ya Dar es Salaam Young Africans, anaweza akafanya vizuri.
Na nyie kesho mna mechi kule Tunisia, na kwenye mechi zilizopita kama mbili tatu hivi tumeona kipindi cha pili kidogo ikionekana kama Simba wanakuwa kama wamechoka kidogo, na kidogo matokeo yanakuwa ya kusuasua kupata goli moja na vitu kama hivyo. Je, wewe kesho timu yako unaionaje kule Tunisia, inaweza kafanya vizuri au?
Mimi naamini approach ya kocha ndio itakayo kwenda kuamua matokeo, kwa sababu tukiangalia jinsi wachezaji wa Simba wanavyojituma ndani ya dakika ya kwanza mpaka 90 tumeona sasa hivi wako vizuri kwa hii consistency ndani ya NBC, wakiibeba wakiihamishia kwenye mashindano ya CAF, mimi naamini chochote kwenye mpira wa miguu kinaweza kutokea, japo mimi naamini mechi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia Waarabu hawajapata matokeo ya mechi yoyote katika mechi tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao wanajifikiria mara mbili mara mbili, tutaenda kutokea wapi? Na hii ni mechi ambayo wao wakipoteza hii, na maana hiyo baba Jeni bye bye. Wanaweza pia kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo kupitia Simba, na Simba pia wanahitaji kupata angalau sare kwenye hiyo mechi, angalau waweze kuweka kukaa katika level nzuri. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini mechi itakuwa ni ngumu, lakini mimi kama mwana Simba naiombea kila la heri timu yangu iweze kupata ushindi.
Asante sana.
Poa poa sister.